Ulimwengu una mambo mengi yanayozua stori kwa maana ya simulizi zinazolenga kuhabarisha umma, lakini miongoni imekuwa ni stori za kusadikika na kufikirika kama alivyo mashairi ya Shaban Robert. Ulimwengu umedanganywa mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni ukweli wa maisha, mitazamo na fikra kumhusu Nelson Madiba Mandela, jambo linalohusisha human cloning, imani inayosema kuwa Mandela halisi aliuawa, yule aliyetoka gerezani ni Mandela mwingine. Mbaya zaidi, zote hizi ni stori na nadharia za njama, yaani conspiracies. Matukio yanayosukwa, uongo unaotengenezwa kwa sababu tofauti tofauti. Lakini kwanza inatupasa tuelewe maana halisi ya human cloning. Huu ni mchakato wa kisayansi wa kuunda kiumbe, hasa binadamu, ambaye ana vinasaba kwa maana DNA vinavyofanana kabisa na mtu mwingine. Human cloning inamaanisha kutengeneza nakala ya kibiolojia ya binadamu kwa kutumia teknolojia ya maabara baada ya uzazi wa kawaida kwa njia ya mbegu ya kiume na yai la kike. Human cloning inategemea uelewa wa DNA ambayo hubeba taarifa zote za urithi wa kiumbe. Human cloning ni mada yenye mjadala mkubwa kutokana na haki za binadamu, utambulisho wa mtu kwa maana ya identity, hatari za kiafya na jamii, pamoja na dini na maadili ya jamii. Hili ni jambo ambalo linawezekana kabisa kisayansi, lakini kumhusu Nelson Mandela ni uongo uliokithiri uliotengenezwa na watu ambao walikuwa na malengo mengi mazito ya kutengeneza pesa. Zipo simulizi nyingi zinazoeleza historia ya maisha ya Nelson Mandela, lakini DM ya Balabala TV leo inataka utambue ukweli uliofichika, hasa maisha ya Mandela wakiwa na Winnie kama wanaharakati wapenda haki wakipambania uhuru, usawa na kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Mandela aliwahi kuzungumza mengi pale bunge la Ulaya na mikutano ya Umoja wa Mataifa akipinga ubaguzi wa rangi na kudai uhuru, haki na usawa kati ya wazungu na mtu mweusi.
Both black and white, emerge as victors. We recognized President de Klerk and his colleagues in the National Party as men and women of integrity. We are therefore prepared to work with them to arrive at a just and lasting negotiated solution.
Mapambano haya yalikuwa makubwa, hali iliyopelekea Mandela kutiwa gerezani ili kupunguza kasi ya harakati za madai na kumuondoa mzungu Afrika Kusini. Mandela alikaa gerezani kwa muda wa miaka 27, mkewe Winnie akiwa mwenye upendo bado kwa kumtembelea na kumpelekea vyakula akiwa gerezani na hata alipotoka mpaka miaka 1994 South Africa ilipopata uhuru. Baadaye kidogo mambo yalibadilika na kukubali wazungu wabaki na waendelee na biashara zao katika miji yote ya Afrika Kusini, na kama baba wa taifa aliachana na harakati zote alizokuwa akizipambania kabla. Baada ya hapo Winnie aliamua kuachana na Mandela, jambo linalofanya watu walaumu kuhusu tabia ya Winnie na kwamba alikuwa akimsaliti mzee Mandela. Swali ni je, kwa nini alifanya hivyo? Je, alipata mpenzi mwingine? Majibu ni hapana. Nani alimsaliti mwenzake, ni Mandela au Winnie? Lakini kabla ni lazima mtambue human cloning kwa Nelson Mandela ni uongo uliotengenezwa. Ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba baada ya kutoka jela, Mandela na Winnie walitofautiana ideology, ambapo Mandela alipewa sharti la kutangaza msamaha kwa makaburu na kutangaza kuwa miradi yao ya uwekezaji itaendelea kuwa chini ya makaburu hata baada ya uhuru. Jambo hili halikuungwa mkono na Winnie ambaye alianza kumuita mzee msaliti wazi wazi. Ikumbukwe kipindi hicho chote Winnie ndiye alikuwa kiongozi mwenye ushawishi zaidi pale South Africa. Ikabidi wamkate mabawa kwa kumshtaki na kumlazimisha akose ushawishi kwenye ajenda ibadilike kutoka kwa wazungu waondoke au wabaki. Watu wakaanza kujadili talaka.
Wakati huo serikali na mzee wanazidi kupenyeza ajenda ya maridhiano kuwa wazungu wabaki tena waendelee kumiliki mali zao. Ili kuimarisha ajenda hiyo, Winnie akapakwa matope ya usaliti ili anuke vibaya, na hili liliwezekana kwa sababu kipindi hicho mzee hakuwa na nguvu na heshima tena, na mapenzi ya ndoa kwake hayakuwa muhimu ukilinganisha na Winnie mwenyewe. Hawakuishi muda mrefu kabla mzee hajaenda jela. Hivyo Mandela kubadilika si human cloning, bali ni makubaliano ya wazungu kumtoa gerezani na kumlazimisha apitishe na kukubali sera zao. Winnie hakuamini kama Mandela angebadilika kutoka kwenye harakati na misingi aliyokuwa nayo kabla, ila alichokifuata Mandela ni uhuru wake kwanza, baada ya kukaa muda mrefu gerezani bila mafanikio. Swala la human cloning limekuwa ni hadithi ambayo ina maana kubwa yenye ukweli, uongo wa kutengenezwa, lakini pia maficho ya dhana nyingi ambazo wengi hawazijui. Mandela alibadilika kutokana na mipango ya wazungu na sera ambazo alisaini ili wao waendelee kubaki Afrika Kusini. Mandela kumsaliti Winnie au Winnie kumsaliti Mandela, katikati yao haikuwa human cloning. Mandela ambaye aliingia gerezani ndiye yule yule Mandela ambaye alitoka gerezani. Tofauti ilikuwa ni misingi na misimamo. Ukweli ni upi? Mandela alimsaliti Winnie na Winnie akamsaliti Mandela, na si human cloning kama wengi wanavyodai. Swala la uhuru wa Afrika Kusini lina stori nyingi fiche tena ndefu sana zilizoambatana na propaganda nzito za siri, hasa hili la Mandela na Winnie.
Has the power to change the world. It has the power to inspire. It has the power to unite people in a way that little else does. It speaks to youth in a language they understand. Sport can create hope where once
Ulimwengu na mambo mengi yanayohitaji ukweli. Hii ni DM ya Balabala TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili uendelee kupata simulizi zenye ukweli juu ya mada pamoja na conspiracies, kwa maana stori za njama zote ambazo zilishawahi kudanganya ulimwengu. Mimi ni Kizazi Juaji, andika Don Balabala pale Instagram, usisahau kunifollow.